Mkojani, kitu kingine pia nimeona sasa hivi, kipindi kile ulikuwa tumejua kujua sana katika movie, lakini sasa hivi nimeona kwamba una shoot pia na short clip. Hii nayo pia imekaaje?
Katika hali ya kuhakikisha kwamba tunatoa burudani muda wote, unajua movie inakuwa na lisali zima, kuna watu wengine wanaukosa huo muda. Kwa hiyo hata wale ambao wanaukosa huo muda ndani ya hiyo dakika moja, sisi tunahitajika tuwachekeshe. Kwa hiyo ni hicho tu, hakuna sababu nyingine.
Okay, pia tuliona kuna comment fulani ambazo zimetoka kuhusiana ya wewe na Joti kwamba kuna ugomvi kati ya wewe na Joti ambao sasa hivi hamuelewani, sio kama ukaribu kama wa zamani. Hii nayo vipi?
Kwanza Joti sikuwahi kuwa naye karibu. Ili mtu usielewane naye ni lazima muwe na utofauti. Sasa mtu wewe saizi uje kuniambia una ugomvi na Van Damme yupi? Hatujuani, mimi na Joti hatukuwahi kuwa karibu, hatukuwahi kuwa washikaji. Tunagombana vipi? Sisi ni wanatasnia moja, wala hakuwahi kuwa mshikaji wangu.
Okay, pia wanasema kwamba Mkojani ni mtu ambaye hapendi kushirikiana na vijana wa sasa hivi ambao ni upcoming comedian. Hili pia nalo nimeweza kulisikia. Hili kwako na wewe limekaaje?
Ukiangalia filamu zangu, klipu zangu, kuna watu kama kina Chumvi Nyingi, kuna kina Kamgisha, kuna kina Bikauye, wote hao ni upcoming kabisa, sidhani kama kuna mtu anawafahamu.
Okay, lakini kuna wengine ambao labda wengine tunawafahamu lakini hatuoni kama ukipiga nao ukiwa kama legend.
Sasa siwezi kushiriki na vijana wote kwamba nitashirikiana nao katika hilo, kwa hiyo hizo kazi itakuwa ni uongo. Asante ndugu mwandishi.
Kwamba Mkojani hili ndio gari lake ambalo amezawadiwa, na gari lake ni aina ya BMW, ni gari yenye thamani ya fedha nyingi, na hili gari ndio alilozawadiwa bwana Mkojani. So kusema kwamba
Kubwa zaidi ya BMW.
Okay, sawa. Nataka nifahamu wakati labda ndo naambia bwana zawadi yako bwana Mkojani itakuwa BMW ni X5 kama sikosei, eh?
Yeah.
Ulikoje kwaje? Nataka nifahamu ile expectation yako baada ya kuambia gari yako ni hii.
Ni furaha. Unajua vijana wengi mjini tunapenda magari mazuri, tunapenda vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo ni kitu cha furaha. Habari kama hiyo hata kama ukiambiwa ndugu mwandishi wa habari, lazima uifurahie. Ni habari nzuri kwangu leo.
Okay, sawa. Kwenye game umeanza kitambo, inawezekana haya ni mafanikio ambayo yanazidi kujiendeleza katika kwenye industry yako na career yako kwa ujumla. Nataka nifahamu hii gari kwako na katika uigizaji wako ina alama gani kubwa?
Ina alama kubwa sana sana sana. Yaani hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tunakiota muda mrefu, na zile ndoto ambazo tunaziota zinaendelea kutimia siku hadi siku. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mashabiki mnavyonisupport, na kama hivi nimekuwa balozi wa Kimwemwe Motors. Sasa hivi kwa wewe shabiki, hata ambaye sio shabiki, ukihitaji gari basi ni kutucheki tu, ili hata mabosi ambao wamenipa mkataba wasijutie hiyo tarehe 10 kunipa labda zaidi ya hili, labda kama napewa fire ni nini, yani mambo ni mengi.
Sawa.
Yes.
Labda kuna kitu kingine ambacho umepewa kwa leo mbali na gari.
Kwa leo ni gari na mkataba si fedha, gari ni gift.
Tunaweza tukashare na amount ya mkataba bei gani?
Nimesema mkataba ni siri, hata wewe ndugu mtangazaji sijui unalipwa bei gani mshahara wako. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu wa Tanzania ni kwamba ni mkataba mzuri. Yaani mpaka mimi nimekaa kifua mbele hapa, ni mkataba mzuri katika mikataba yangu ambayo nimewahi kufanya. Huu ni mzuri zaidi.
Wakati tunafunga mwaka tunategemea madili mengine au bado hatuchukui madili sasa hivi, tunadili na hii moja basi?
Tunategemea, huwezi kusema kwamba umetosheka na fedha. Yaani kusema kwamba sichukui dili lingine ni kwamba fedha wewe umetosheka nazo. Kwa hiyo madili yakija ubaoni tunayafanya. Jamani.
Okay, sawa. To speak about magari, mara nyingi tunapenda kumdefine mtu kwamba akiwa na gari kali basi pengine mkwanja wake umesimama kweli kweli, na Mkojani as you know, mwenye pesa hajulikani, lakini kwa madili ambayo pengine umepata hivi karibuni, kuna watu wanaweza kuhesabu kwamba yes, Mkojani yuko vizuri. Ni kweli Mkojani nowadays yuko vizuri, pengine kimshiko compare na miaka ya nyuma kidogo.
Sio mnyonge, nimshukuru Mungu. Sasa hivi ule unyonge unyonge wa kujipukuta pukuta unapungua siku hadi siku. Ni msanii ambaye sio mnyonge. Kwa hiyo nashukuru Mungu riziki napata. Sio msanii mnyonge.
Okay, sawa. Tuhesabu hii mara nyingi wasanii mara nyingi mnapokuwa mnapata madili kama haya, kuna zile haters ambazo huku na pale. Umejipanga pengine kwa watu ambao wataonyesha haters kwa Mkojani kapokea hiki kitu, utaepuka vipi Mkojani? As you know kwamba watu wengi wanakufuatilia, lakini kuna watu ambao wanafanya nao kazi.
Hizo zilianza kabla hata sijawa Mkojani. Kwa hiyo zimenikomaza mpaka leo tunasimama hapa. Ni vitu ambavyo nina experience navyo sana. Kwa hiyo havinipi changamoto yoyote. Kwa hiyo hivyo niko vizuri navyo, niko vizuri navyo.
Okay, sawa. Kuna mtu ana swali?
Yes.
Swali langu labda, na tumezoea kukuona kwenye interview ukisema kwamba uchawi uchawi na vitu kama hivyo. Hapa wametumika waganga wangapi au ni Sara tu?
Alafu hiyo interview ambayo nilisema uchawi, labda leo niitolee maelekezo kidogo. Ilikuwa ni kama ni interview lakini ni kama show. Ndo nikazungumzia issue ya uchawi, lakini katika uhalisia wa vitu kama hivi Jamani, mimi ni muumini wa Kiislamu na naamini katika Mungu, siamini katika uchawi, siamini katika uganga. Labda leo nilitolee maelekezo vizuri. Unajua kwenye interview kitu kidogo ambacho unaweza ukaongea kama joking, waandishi wa habari mnakichukua hicho na kukikuza. Mimi sio mchawi, mimi ni muumini na naamini, ninafanya ibada na ninafuata sheria za nchi. Katika gari hili sijavunja nazi, hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kinahusiana na masuala ya kwenda tofauti na imani za kimungu.
Ila kocha zamani tunampa wife au si?
Wife ana gari na si mnajua nina harusi tarehe 4. Wife ana gari, yeah.
Oh, basi.
Mrs. Mkojani ana gari tayari.
Sawa, pengine tu
Mkojani, mimi na swali moja sana. Nataka tufahamu kuhusiana na Kipupwe mpaka leo kwenye Mkojani kukabidhiwa brand ambassador. Ni vitu gani ambavyo umejifunza wakati Kipupwe yupo na haso ambaye mpaka leo kamzaa Mkojani ambaye amekabidhiwa BMW, naamini ni gari ambayo hukuwahi kufikiria kama unaweza kumiliki?
Kufikiria niliwahi, lakini je, naimiliki vipi ndio ilikuwa sijawahi kuwaza. Ni kuto kukata tamaa, kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kusikiliza watu wanachokushauri na kufanya bidii sana. Ni bidii sana ndio matunda ya mafanikio. Hakuna namna nyingine, ni kujituma. Kama ni msanii kuwa mbunifu, kama ni mfanyabiashara kufanya biashara zako kwa uangalifu na bidii zaidi.
okay, sawa. Basi tunaenda kwenye gari watu wakuone bwana Mkojani kidogo anapanda kwenye BMW X5 yake, maana ni gari za luxury na tunaona wasanii wakali wanazitumia.
Bwana funguo.
Okay.
Bwana, funguo yake hiyo hapa nakabidhiwa bwana.
Okay, na hii ndio funguo eh.
No.
Bwana, tutakabidhi funguo hizi.
Sawa. Kuna swali?
Wiki 2 3 nyuma tuliona kulikuwa na tatizo kama na Blaza K kuhusu ngoma ya mapiano ya nani Chawa. Ule ugomvi ulisha vipi? Maana ilisha juu kwa juu.
Mimi niliuacha kwa sababu niliona ni kitu ambacho kwangu hakina maana, kwa sababu mimi mpaka naingia studio na rekodi ile nyimbo, mimi sikuwahi kuisikia hiyo nyimbo ya Brother K, wala sikuwahi kuijua. Lakini baadhi ya maneno yakawa yamefanana, hata maudhui ya nyimbo yangu na ya Brother K yako tofauti, lakini baadaye ikachukuliwa kama nimeiba nyimbo, basi ikaenda vile, ikaisha hivyo hivyo kama ilivyoisha. Lakini sijamchukia Brother K wala sijasema kwamba na bifu naye. Mimi nimeshukuru pia kwa kusema kuwa nimemuibia nyimbo.
Uliona H Baba amelishikilia kidete sana lile swala.
Sasa na leo Chibaba ashikilie hili la nani BMW.
Tunasikia una mpango wa EP.
No, niko mbioni kuna.
Okay, lakini pia tumeona kwamba Mkojani amevaa vazi ambalo lina kama mavio vio. Lile vazi ni kama watu wengi sana wamesema kwamba hilo vazi amemwiga Harmonize kwa sababu naye kuna kipindi Harmonize alitoa vazi ambalo alikuwa amevaa mavijiko manini. Sasa leo Mkojani naye bwana amekuja ametutingia linguo fulani ambalo kama lina mavio vio, na ameulizwa humu ndani amesema kwamba hilo vazi yeye limemgharimu pesa nyingi sana ambazo hawezi kusema. Vazi nadhani umeona lina vioo na yeye amedai mwenyewe kwamba ni kioo cha jamii kile, si ndio? Kwa hiyo bana, watu wengi sana najua watakuwa na maswali ya kuuliza, je, amefananisha vazi yeye pamoja na Harmonize? Okay, bana, kama tulivyokujuza watazamaji wa Foxe TV, bana, mimi naitwa PUMA Puma Shafi Comedian wa jiji, na leo tulikuwa na Mkojani, tumepata maswali mawili matatu, nadhani umeweza kuyasikiliza, na Mkojani ametujuza kuhusiana na zile vitu vyote ambavyo watu wengi sana walivitamani kuvijua, kwa mfano kama beef na Joti na vitu kama hivyo, kutokushirikiana na comedian wengine ambao ni upcoming. Haya yote ametujibu mzee, si ndio? Najua watu wengi sana mlitamani kujua na Foxe TV imewaelewesha. Hili ni gari jipya ambalo amezawadiwa Mkojani na Kimomwe Motors ambayo ni wauzaji na wasambazaji wa magari nchini Tanzania, lakini wanayatoa Japan. So Foxe TV tumeona tukufikishie taarifa hii hapa, na hili ndio gari ambalo amekabidhiwa bwana Mkojani. So make sure kwamba una subscribe na comment pamoja na kushare kwa ajili uweze kupata update nyingine nyingi ambazo huenda ulikuwa usijui. Ciao.